Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu tupate kujua nilifika maeneo yepi, mpendwa msikilizaji, na kidogo tu kwa kiduchu pale niweze kujuza maeneo ambako basi niliweza kufika, ambapo basi nikafika eneo la Kapsaot. Kapsaot iko kule Kericho. Kapsoit, ni Kapsaot, ni Kapsoit kule Kericho, ambapo basi nilipofika kule Kapsoit, yasemekana kuna jamaa mmoja wa hapa alizua kicheko kwa kumwomba mwenzake wabadilishane nguo ili ang'are kwa suti yake mbele ya mama mkwe. Yaani unajua unaenda pale kwa sababu unataka kuoa katika hilo boma, na unajua unaenda pale kuna ile impression, eh? Kwa hivyo basi unataka kwenda kukutana na mama mkwe kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo asema first impression matters a lot. Kwa hivyo akaenda kwa rafiki yake akamwambia fanya hivi, beshte, siwe ni rafiki, nisaidie na suti yako. Nataka kwenda ndio naenda kukutana na mother in law, angalau nikuwe nimeng'ara kung'ara, eh? Ai, nakwambia mama mkwe inabidi watu wang'are bana. Lazima anaweza kukazia kwambia uchukui msichana wangu. Ah, uchukui, imeisha. Ilifanyika wapi? Kericho. Unaweza fanya hivyo. Anyway, kila mtu na mbinu za kwake. Nikatoka kule basi nikavuka milima na bonde nikaenda mpaka eneo la Makongeni Thika, ambapo basi yasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alisutwa na mkwe wake kwa kumnunulia mbwa mkali badala ya kumnunulia mbuzi. Yaani wewe unaenda pale kwa mkwe wako, huyu ni jamaa anaenda kwa pahali ambapo ameoa, kwa familia pale ambapo ameoa. Alafu badala ya kununulia baba mkwe mbuzi akamnunulia mbwa mkali. Inasemekana jamaa huyo alifika kwa baba mkwe na kumpa mbwa hao, kitendo kilichoshangaza hata majirani. Mzee alimtazama jamaa kwa kuanza kumfokea huku akimlaumu kwa kumdharau. Umeniletea mbwa wa kufanya nini hapa? Kwani nilikwambia kuna na kabisa unaweza peleka kwa wakwe zako, kama sijui sasa ni mahali alikuwa anapeleka ama unampelekea, badala ya kumpelekea mbuzi unampelekea mambwa. Ai, okay. Hata akiwa mimi naletea mambwa hapo. Ai, kwani nilikwambia kuna insecurity kwetu sana ndio natuletea mbwa zitulinde ama sijui. Yalifanyika eneo la Thika Makongeni pale, na alikuwa na nia gani huyu mwanaume? Ah, okay. Tafakari tu pamoja nami, tuachie pale. Niruhusu nimalizie basi eneo la kule Moi's Bridge kule Kitale. Watu wa Kitale mpo, ambapo basi kulizuka pia jamaa mmoja hapa aliyenunua shamba maeneo haya alimlazimisha mzee aliyemuuzia kumrudishia hela zake akidai alikuwa na mashetani waliokuwa wakimwandama usiku. Kulingana basi na habari ni kwamba baada ya kusumbuliwa usiku wote na mazingaumbwe, jamaa alifululiza hadi kwa mzee wa kijiji na kuwasilisha kesi yake. Na habari zinasema kwamba mzee wa kijiji aliitisha mkutano wa dharura ambapo mzee aliyemuuzia jamaa huyo shamba aliitwa. Kwa hivyo jamaa alipoitwa kwenye mkutano wa wazee akaambiwa fanya hivi, nataka unirudishie pesa zangu, shamba yako staki, maana wewe uko na mazingaumbwe inanisumbua usiku silali. Kwa hivyo wewe chukua, yani kuna mtu anaweza kuwa na mazingaumbwe mpaka kwa shamba mpaka mtu ashindwe kulala ukinunua. Haya, kwa hivyo inabidi tukue makini sana tukinunua shamba vipi. Anyway, ni ya kwake alifanyika kule. Kwa hivyo ikabidi aitane mkutano, akasema shamba lako lina mikosi, liko na mapepo, madimoni. Na dawa mapepo, si angeita pastor waombe tu na mambo ikuwe sawa. Anyway, haya yalifanyika wapi? Moi's Bridge kule Kitale. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Zidi kutafakari pamoja nami tunapozidi kwa pamoja. Pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.